KINARA wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amepasua mbarika kwa mara nyingine na kusema kuwa yeye ndiye aliyemleta Rais William Ruto Mlima Kenya na akamfanya kuungwa mkono na wakazi wa eneo hilo.Haya yanajia baada ya Rais Ruto kusema kuwa alijipeleka mlimani mwenyewe na akawashawishi wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono, Gachagua akibaini kuwa eneo la Mlima Kenya lilitengana na Rais Ruto pindi tu alipowasaliti. Masaa machache tu baada ya Rais William Ruto kufichua kuwa aliukwea Mlima Kenya na akajitafutia kura.
Kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura, si ndio? So watu watulize boli na kiburi wapunguze, na hiyo madharau wako nayo wapunguze. Mimi nilikuja hapa nikaongea na watu wa Embu, mnanijua, mnanielewa.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa yeye ndiye aliyemsaidia kuukwea Mlima Kenya na akamsaidia kutoa uhasama kati yake na wakazi wa Mlima Kenya.
Mimi ndio nilikusanitize. I sanitized you. Nikazunguka mlimani, nikaambia watu siku hizi umetubu dhambi zako na umeokoka. Isipokuwa mimi nilizunguka to sanitize you, hungepata kura hapa mlimani. Na mimi nikaambia hii watu ati wewe ni muungwana. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti na ukatudanganya. Ukasema utatuweka pesa mfukoni, ile kidogo tulikuwa nayo ukachukua.
Ila sasa Gachagua anadai kuwa kilichosalia ni kuwa Rais Ruto hawezi wazungumzia wakazi wa Mlima Kenya pasipo kuwapo na kiinua mgongo.
Ati wewe ulijilete. Siku nilikuwa naleta wewe mlimani, huku unatumia pesa, ulikuwa watu wanakukaribisha, wanakupigia ngemi, wanafurahi, unaongea, unaenda. Tangu nitoke, ukija mlimani lazima ulipe watu ndio wakusikize. Si ndio? Hata pale jana Embu uliongea na watu wamenyamaza, ukasema utawapanga, wakapiga makofi. Wewe sasa ujue siku nilikulete ulikuwa unasikizwa bila kutoa pesa. Sasa uhusiano yako na watu ya mlimani ni ya biashara. It is a transactional relationship.
Kando na hayo, Gachagua amemsuta Rais Ruto na serikali yake kutokana na mtindo wa kihuni ambao unaendelea kushuhudiwa nchini, akisisitiza kuwa mambo kama hayo ndiyo yanayochochea uhasama kati yake na Wakenya.
Ile kitu imefanya hii watu ya mlima waachane na wewe kabisa ni kuleta fujo mlimani. Mambo ya goons ile unaleta ukitumia kijana yako anaitwa Murkomen hapa mlimani imefanya hii watu wakuchukie zaidi vile walikuwa wanakuchukia. Na nikwambie utajua hii watu wamekuchukia mwaka ujao. Na hii shida wewe mwenyewe umejiletea. Wewe umesaliti watu ya mlima wamekasirika. Umerudi umewadanganya wamekasirika. Juu ya hayo umewafuata na goons kanisani.
Haya yalijitokeza katika makao yake ya Wamunyoro, kaunti ya Nyeri.